Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Leo ni Jumamosi na natumai ya kwamba uko salama pale popote pale ambapo ulipo, na ningeomba tu ya kwamba unaweza ukaniambia uko pande gani, uko Kenya, uko sehemu gani, uko yani ile kaunti ambayo ulipo, na ikiwa uko sehemu za nje ya nchi, pia ni vyema unaweza ukaniambia uko na wapi na mambo itakuwa sawa. Sasa mtazamaji, ningependa kuzungumza kuhusu jambo fulani hapa, lakini kabla ya hapo ningeomba kukumbusha ya kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, unaweza kuchukua sekunde yako moja ama zako mbili ukabonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi sana kwako kupata. Vile vile ningependa kushukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii ya Bonita Media. Tukiingia kwenye mjadala mtazamaji, ningependa nianze na kuuliza hivi ya kwamba hivi kwa nini hawa viongozi wakati ambapo wako kwenye serikali, yani wakati ambapo wanaenjoy, wakati ambapo serikali inawafanyia yale mambo yote ambayo walikuwa wanataka wafanyiwe, hawalii, hawafoki, hawasemi chochote. Lakini serikali ikibadilisha mawazo kidogo hivi, serikali ikianza kufanya yale mambo ambayo wao wenyewe kutarajia kwamba serikali ifanye, wanaanza kulia. Kila wakati unasikia wanalia, wanasema oh, mara tujafanyiwa hii, tunapaswa kufanyiwa hii, mara tujafanyiwa hii. Kwa nini? Nauliza hilo swali kwa sababu mbunge wa Naivasha anayeitwa Jane Kihara. Jane Kihara amejitokeza na kaanza kulia sana, akisema kwamba mara security yake imeondolewa kwa sababu alionekana yeye ni rafiki wa Rigathi Gachagua. Kwa nini marafiki wa Rigathi Gachagua wanatumika vibaya, wanatritiwa vibaya? Na analia anasema kwamba wakati ambapo kitu itamfanyikia hakuna mtu ambaye ataliliwa ila William Samoei Ruto ndiye atalaumiwa kutokana na hayo mambo.
And you know what happened recently when our colleague was shot dead. So I don't know how we are supposed to operate, whether we are supposed to have goons in the cars with pangas and rungus. And I'm calling on the president because he was all over campaign saying that he will never use security forces to advance his politics. Plus, also being a Gachagua friend is not a crime. I've said many times, I am not a baby or I'm not a fool. I'm somebody who can make their own decision, like I have made, like I made when I was supporting Dr. William Samoei Ruto. I was all over this country campaigning for him. That's for a fact. When we exited from Jubilee, and I think it's the same thing that is happening. If you're going to use security to frustrate the friends of Gachagua, it is all in vain. I don't think you'll go very far. But again, I need security because it's a right. And should anything happen to me, Dr. Ruto, our president, you are to blame. We sat many times, including that Gachagua, you saying that you'll never use security forces for political reason. This is exactly what you are doing. I feel so vulnerable now. I feel so naked. And you know, our work is traveling and it includes even moving around at night. So, Mr. President, please, please give me back my security officer or my bodyguard. I'm a very small person to be fought with that kind of a big punch. I think it's not fair. Please, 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 let me live. Because once you remove my bodyguard, he who takes care of my security, it means that you want to harm me. So please, Mr. President, Don't do what you swore not to do, because I was around you and I heard you many times say that you'll not take that route.
Na mimi nina swali tu kutokana na hayo, ni maswali mawili matatu. Swali la kwanza ambalo ningependa kuliuliza ni hivi. Analia akisema kwamba they are very vulnerable and nothing should happen to them. So inamaanisha kwamba Wakenya are not always vulnerable. Like if you are vulnerable and you really think that everything should be done according to the way you want, so Kenyans are normally not vulnerable and should not be taken like yani Wakenya hawafai kupewa ile heshima, Wakenya hawafai kulindwa. Sio. Swali lingine ni hivi. Wakati ambapo mlikuwa mna support William Ruto, wakati ambapo mlikuwa mnatuambia kwamba Ruto ndiye ametosha, tumsupport William Samoei Ruto, hamkujua kwamba wakati kama huu unaweza ukafika. So wakati ambapo mnanyanyaswa ndio mnakuja kwetu mnatuambia mambo ambayo yanatendeka. Wakati ambapo hamkuwa mnanyanyaswa, mlikuwa mnasema sisi wenyewe tuwasupport, tusupport William Samoei Ruto. So hivi nasi pia tukisema kwamba sisi tunamsupport William Samoei Ruto, akiwafanyia hayo mambo ambayo anawafanyia, mtaona sisi ni wabaya. Kwa sababu wakati ambapo tulitarajia kwamba nyinyi mjitokeze na mseme kwamba hii serikali hatufai kuipa nafasi kwa sababu ya 1 2 3, nyinyi wenyewe mlinyamaza, you are enjoy. Sasa mnakuja kwetu mnatuambia kwamba oh, mnafanyiwa hii, mnafanyiwa hii. So tukisupport William Ruto tuseme kwamba William Ruto, wewe zidi kuwafanyia hao watu yale mambo ambayo unawafanyia, tutakuwa wa makosa? Hapana, sio. Lingine na hili linaenda kwake Kithure Kindiki, kwa sababu a lot of things are happening na Kithure Kindiki anadhania kwamba he is winning. But one thing I know, nimefanya utafiti na nikuja nikagundua kitu kimoja kwamba Kithure Kindiki is losing. In fact, he has lost his people in the name of trying to defend William Samoei Ruto. Mbunge ambaye anaitwa Mukunji Gitonga anamuonya Kindiki kwa sababu sijui alikuwa anapanga mkutano, alafu OCPD, County Commissioner, akaenda akajaribu kuharibu mkutano wake in the name of order from above.
Commissioner, na nimeambiwa hiyo order imetoka kwa Kindiki. Wewe county commissioner, ati amesema ati watu watolewe kwa mkutano yangu. Mkutano ya nani? Wewe uliitana mkutano pale ya wakulima hawakukuja. Mimi ulisikia nikisema kitu? Sasa wewe unaingilia mkutano yangu kwa nini? Hizo orders from above, mimi sitambui hizo orders, natambua hawa wananchi. Na msifanye tuseme tunaweza fanya kazi bila nyinyi. Mimi nimekupea onyo. Kama iko shida, kuna mahali unaona Mukunji anafanya maneno yenye unaita upendi, muite ukae chini na yeye. Kwa sababu mimi ni kijana wa kusikiza. Lakini ukicheza na kazi yangu, hii kazi nimepewa na hawa raia, tutaonana na wewe mundu kwa mundu na nitakupeleka mbele sana.
Na mimi hizi orders from above zinatoka na Kithure Kindiki. Ningependa kusema hivi ya kwamba Kithure Kindiki amepoteza kwao kabisa. Kwa sababu jambo la kwanza, hakuna jinsi ambavyo utasema kwamba wewe unatetea watu wenu ila hali wale viongozi ambao wanatoka area yako wananyanyaswa, na wewe ni naibu rais na unataka kufanya kampeni yako, unataka kujulikana nchi nzima na unanyamaza. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Haya. Unasema vizuri ya kwamba unatumia hela kusaidia watu. Hiyo hela ambayo unatumia unatoa wapi? Kila wakati hela, kila wakati hela, contribution, unaitoa wapi hiyo hela? So mtazamaji, mimi ningependa nikuache na hili swali ya kwamba hao watu wakati ambapo walikuwa wanatetewa, wakati ambapo walikuwa wanatulilia si wenyewe tumsaidie, walikuwa wanamtetea William Samoei Ruto. Wakija kwetu wakilia wakisema kwamba Ruto is the best. Sasa hivi the best person is eating them.
Orengo said that this government will eat its own people. That is what it's doing. So right now, what are we supposed to do? Okay, wakati mnatulilia sisi, mnatarajia sisi wenyewe kama wananchi tufanye nini? Tuje kwenu tuwaambie kwamba William Ruto achana na hii, ama tufanye nini? Hilo ndo swali langu. Sisi wenyewe mnataka tufanye nini? Mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni.